Naitwa Rehema Chilo, ni afisa TEHAMA wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Katika banda letu hapa Sabasaba tumekuja na tunatoa uelewa wa mifumo mbalimbali ya kidijitali, na hasa ukizingatia kwamba kauli mbiu ya Sabasaba mwaka huu inasema Sabasaba 2025 kidijitali zaidi. Kwa hiyo kama wizara yetu ilivyo ni Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kwa hiyo tunatoa uelewa wa mifumo mbalimbali. Hapa tuna mfumo wa anwani za makazi ambao unaitwa NAPA, ambapo tunatoa elimu au tunawaelimisha wananchi namna ya kutumia mfumo wa anwani za makazi NAPA, lakini pia vile vile tunasajili taarifa za anwani za wategemezi wa anwani, lakini pia tunahakiki anwani. Mtu akitaka kuhakiki kujua anwani yake ya makazi, basi tunamhakikia na anafahamu anwani zake. Lakini pia vile vile sambamba na hilo, tunatoa elimu kwa mifumo mbalimbali ya kidijitali kama vile Jamii Stack, Jamii Exchange, Jamii Namba, Jamii Poto na Jamii Pay. Kwa hiyo tunawaomba wananchi ambao wanatembelea viwanja vya Sabasaba basi wapite kwenye banda letu, kuna mambo mazuri, tunatoa hiyo elimu na huo uhakiki wa anwani pamoja na usajili wa taarifa za anwani. Tupo jengo la Karume au kwa jina lingine inaitwa PTA Hall. Tunawakaribisha sana.
Lakini hali ikoje ya Watanzania kuja kutembelea katika banda hili la Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari?
Kwa siku za mwanzo mbili za mwanzo zile watu walikuwa ni wachache, lakini kadri siku ambavyo zinazidi kuendelea basi wananchi wanakuja wengi, na wengine wanakuja kwa kufahamu kwamba wanataka huduma gani, lakini wengine wanapita wanakuwa tunawaelesha kwamba kuna huduma hizi na hizi na wanafurahia huduma yetu.
Kupitia huduma ambazo mnazozitoa hususani masuala ya kidigitali zaidi, ambapo wizara imeendana na mabadiliko ya teknolojia ambapo mnatumia mifumo ya kidigitali. Vipi kuhusiana na jamii, ina mwamko gani kuhusiana na masuala haya ya teknolojia?
Kwa wananchi wengi ambao wanatembelea hapa na wengine ambao wanafahamu mfumo, kwa mfano mfumo huu wa anwani za makazi, sasa hivi tuna huduma ya barua ya utambulisho ambayo ni ya kidijitali, kwamba barua ile ya utambulisho tunayoipata serikali za mitaa ili kwenda kupata huduma mahali, sasa hivi unaweza kuiomba kidijitali kwa kutumia mfumo wa anwani za makazi, na mtendaji akaipata alipo na kuipitisha pia kwenye mfumo, na muombaji akapata ujumbe kwenye simu yake kwamba ombi lake limefanyiwa kazi na akaweza kwenda kupata huduma anakotaka kwenda kupatiwa huduma. Kwa hiyo sio lazima kwenda katika ofisi ya mtendaji wa serikali ya mtaa au serikali ya kijiji.
Kwa mwaka huu 2025 unayaonaje maonyesho haya 49 yanavyoendelea kufanyika hapa katika viwanja hivi vya Sabasaba?
Maonyesho yako mazuri na watu mwamko kwa siku kuanzia Jumatatu watu wamezidi kuwa wengi, watu wanakuja kutembelea kwa ajili ya kupata elimu lakini pia kuona na bidhaa mbalimbali.
Mtazamaji, tumeona namna gani banda la Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambavyo imekwenda kuakisi na kuendana na kauli mbiu ya mwaka huu 2025 katika maonyesho ya kimataifa biashara, ambapo inasema maonyesho ya Sabasaba 2025 kidigitali zaidi, na ndivyo ambavyo banda la Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ilivyokwenda kuakisi teknolojia kabisa na kidigitali zaidi. Naitwa Maria Muhando, nyuma ya kamera Gomaka Agrai. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, City FM @DSM.